Gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ Flash.
Gusa watu wengi sana.
Naam.
So nini huyu Ruby ulimpataje? Ulimpenda kwanza ama ulipenda mziki wake kwanza?
Eh.
Ndio mfuate mwambie bwana nataka nikufanyie kazi.
Ah, okay, mimi ni mshabiki sana wa Ruby.
Aha.
Yaani sio hii kipindi hicho mpaka leo.
Mm.
Ni mmoja wa wasanii wangu bora sana East Africa.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hata kabla ya kuwa naye nilikuwa namshia kumfuatilia kwa sababu yeye alikuwa tayari ni star kwetu.
Mm.
Mimi nilikuwa sina lolote.
Mm.
Nilikuwa nishatoa nyimbo lakini hazikufanikiwa kufanya poa pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kukutana naye, mimi sikukutana naye tu from nowhere.
Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye ananicheck DM sometimes na wasiliana naye.
Ah.
So hiyo siku alipata namba yangu na mimi nikawa na namba yake. So nilikuwa niko studio na rekodi nakumbuka, na nyimbo yangu inaitwa Mkongo siku hiyo ndio ilikuwa imetoka.
Aha. Aha. Ah.
Kwa hiyo akanicheki akaniambia nyimbo yako kali sana, unajua kuandika na nini na nini.
Mm.
Hivyo kwa tukaonana siku moja. Baada ya kuonana hivyo tukawa tumezoeana, lakini kipindi kile ni kipindi ambacho alikuwa hayuko na watu, hayuko na team, hayuko na nini, hayuko na management.
Mm. Mm. Ah.
Yeah. Kwa hiyo ni time ambao pia alikuwa anahitaji pia support ya kitu fulani.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tukapatana pale, baada ya kuona tunaenda vizuri, Mungu akafanya hivyo tukawa wapenzi.
Aha. Aha.
Nikaendelea kuandika nyimbo zake kwa watu wakawa pia wanajua, da huyu Kusah ni nani, mbona anaandika sana. Kwa hiyo nikawa napata request nyingi sana za wasanii hadi kutoka Kenya, kipindi hicho marehemu Papa Dennis washanifuataga na boss mmoja anaitwa Sadati I think so.
Eh. Eh, eh.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nafanya sana kazi za kuandika, Mungu akanijalia nikawa napata at least kipato. Ndio ukawa mwanzo pia wa mimi kufanya kazi zangu, nikatoa nyimbo ya Kelele ambayo nilimshirikisha Ruby na ikafanya poa sana nyimbo ya Kelele.
Eh. Eh. Eh.
Baada ya hapo nikatoa tena nyimbo ya Dondosha ikafanya pia poa.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo safari yangu ikaanzia pale, lakini baada ya hapo tulitengana na mwenzangu.
Aha. Ngoja nikuulize.
Yeah.
Unaweza sema kwamba labda Ruby alicheza part yoyote katika kufanya uweze kuwa maarufu zaidi?
Yeah, siwezi kani hiyo ni yani ni kitu ambacho kipo kweli.
Mm, mm.
Kwa sababu yeye alikuwa na fan base kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo kulikuwa na watu wa Ruby pia wanatoka kwa Ruby wananifuata kuniangalia mimi.
Mm. Aha.
Kwa hiyo ni mmoja tu pia ambao amesaidia kunivusha.
Aha.
Yeah.
Mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
2 years.
2 years.
Yeah.
Mungu aliujalia kuwa na mtoto, right?
Kwa hiyo tulipata mtoto anaitwa Alia.
Aha.
Yeah.
How was it ku date msanii mwenzako?
Ni rahisi lakini ni ngumu sana.
Ugumu kwa wapi?
Ugumu uko kwa sababu wote mnafanya kitu kimoja, mnakipigania.
Mhm.
Yaani ni mtu ambaye muda wote inabidi muwe wote, which is sometimes hiyo pia ni mbaya.
Aha. Aha.
Unajua, kwa hiyo saa nyingine kuna vitu vinatokea pia mnakuwa hamko sawa. Unajua mkiwa wawili wasanii mnaweza ishi poa kama mkielewana.
Aha. Eh.
Ila kuna sometimes kila binadamu ana hulka yake.
Eh.
So huyu anaweza akawa na hulka hii na hulka hii, basi ni ngumu kiasi chake.
Aha. Aha.
Yeah.
Yeye hulka yake gani ambayo ilikuwa inakutatiza, ambayo ilikuwa inakufanya unakuwa na insecurity, yani unajiona kwamba da.
Tatizo. Mhm.
Mimi siwezi ongea sana kwa sababu end of the day yule bwana ni baby mama wangu. Kwa hiyo
Sio kusema mabaya, lakini kuna vitu ambavyo labda unasema kwamba vilichangia labda kufanya uwe na wasiwasi sana.
Yaani nikisema ndo kitakuwa kibaya. Yaani nikisema hatari kitakuwa kibaya.
Kiseme.
Kitakuwa ni kibaya. Alafu kitakuwa kina faida. I think hata kwa anayesikia pia kitakuwa kimtengenezea mazingira mazuri kwa sababu mimi ni kioo cha jamii pia.
Ah. Aha.
So kama mimi naweza simama hapa na kumuongelea vibaya yeye itakuwa it makes sense.
Aha. Lakini mlikaa kwenye mahusiano baadaye mkaja mkaona kwamba mambo hayako sawa. Lakini naamini kwamba pia kuna yale mazuri ambayo unasema kwamba nilikuwa kwenye mahusiano but nashukuru kwamba there are these things ambazo nilifurahia, alikuwa ananifurahisha nazo sana, alikuwa ananifanyia viwe ambavyo ni tofauti, ambavyo vilikusaidia kukua zaidi kimapenzi.
Yeah. Yeah.
Kama vitu gani?
Alikuwa ananiambia ujue mkiwa wapenzi vinaweza kutokea vitu vingi vizuri, ila kitokea tu kimoja kibaya kikaribu yale mazuri yote.
Mm.
Kwa hiyo mazuri alikuwepo, alikuwa ananiheshimu, alikuwa pia anathamini kitu ambacho ninacho kwa sababu ambacho ndio kikubwa nakiangalia ni muziki wangu ambao ndio maisha yangu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo pia alikuwa anaamini katika hilo na alikuwa ananisupport pia.
Aha.
Yeah.
Kulikuwa na tetesi kipindi fulani ikisema kwamba ati ni kama ambao labda ulimshuku kwamba anatoka labda na wasanii wengine, mastaa wengine, sijui kina Jux, sijui kina Diamond. Is it true kwamba uliwahi kumshuku kwamba anatoka na mastaa?
Hapana hata siku moja, lakini unajua kila mtu kaumbwa na hulka yake bro.
Mm.
Mimi nilikuwa naamini tu kwamba katika kuachana sisi hatuwezi kuwa wa kwanza kuachana.
Mm.
So hata kama tukiachana sisi tunaweza kufanya tu maisha yetu na tukawa tuko peaceful.
Mm. Aha.
Lakini sasa kwa mwenzangu haikuwa hivyo. Mimi wakati niko naye na tunakaribia kuachana, yani nilikuwa ni mtu ambaye nishaanza kutengeneza connection na kina Diamond, naenda naonana nao kwenye show zao au kina Jux.
Eh. Eh. Eh.
Mimi Jux hadi nyimbo yake ya Wambela ambayo kaimba na Ruby nimeandika mimi ile verse ya Ruby.
Eh. Ah.
Yani ndio nimeandika mimi kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kuwa namhisi afu nikamruhusu akafanya kazi na mtu wangu.
Aha.
Afu mimi tena nikaandike.
Aha.
Kwa hiyo yeye Ruby alihisi nikitoka kwake kwa sababu Nishapata ile connection na yeye alihisi nilipata kupitia yeye.
Aha. Eh.
Kwa hiyo akajua wale watu nitawatumia.
Aha.
Kwa katika sababu ya kujitetea, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii na anafuatiliwa na watu wengi, akaandika vitu kama vile oh, Sheikh kunihisi na Jux na Diamond, na ni kitu ambayo iliniharibia sana. Yaani iliniharibia sana kipindi hicho.
Ilikuharibia uhusiano wako na kina Diamond?
Yani iliniharibia uhusiano na kina Diamond, lakini pia aliongea vitu vingi sana.
Aha.
Which is, yani mimi sikutegemea kama hata anaweza kuongea chochote Ruby.
Okay.
Unajua ya.
Okay. Sasa hivi baada ya kuachana na Ruby, uhusiano wako wewe naye ukoje? Bado uko kiugomvi ugomvi, bifu ama mliyatatua?
Asante sana.
Baada ya yote aliyoongea.
Okay, sijaelezea chochote popote pale, na hii itakuwa mara ya kwanza kabisa Citizen naongea.
Aha. Aha.
Kwa sababu pia nataka ajue, kwa sababu pia naongea ili mtu mwingine ajifunze pia na tujue maisha yanaendaje.
Mhm.
Mimi na Ruby hatuko sawa sana, lakini uko kutokuwa sawa mimi sikukupenda kabisa.
Mhm.
Wakati tunaanza kwa kutengana na vile ilikuwa ni shida, ugomvi na nini mpaka kwa wazazi, yani wazazi wanatukanwa na nini. So baada ile kitu kupita, mimi nilitulia kidogo ili mambo yaishi, kwa sababu nilikuwa najua bado yuko na hasira.
Mm.
Ila baada ya mambo kupita, nilimtafuta mwenzangu na nikamwambia tumegombana, lakini sisi sio wa kwanza kugombana.
Mm. Mm.
Tuna mtoto. Naomba na nilikuwa nina SMS nini bro, namuonyeshaga na nini. Naomba tumlee mtoto wetu vizuri, nitafute hata kama anapata kidogo basi tusaidiane kwenye hicho kidogo.
Mm. Aha. Mm.
Lakini kila nikiongea kuhusu mtoto wangu tu natukanwa bro. Nikimwambia tu, kwani ilikuwa target kubwa kwa sababu alikuwa anajua mimi nampenda sana mtoto wangu.
Eh.
Kwa hiyo kila nishamfuata kama hata mara 6.
Eh.
Naomba hata nimuone basi mwanangu hata kwa mwezi mara moja. Hata nimuone, ananiambia haiwezekani, sijui ni nani, matusi.
Ruby anakataa.
Yaani bora tu angekuwa anakuambia poa kwamba haiwezekani kwa sababu hii na hii. Ila ukimwambia hivyo anaanza kukutukana, mamako mchawi, wewe mjinga, yani vitu kibao yani. Sasa nikaona ili nisimkosee heshima yule mtoto na nisimkosee pia Ruby.
Eh. Eh.
Kwa sababu hivyo vitu vikiendelea, kama nikiuliza mtoto kila siku natukana, ina maana vitaendelea kila siku.
Eh.
So nilikaa nikaomba ushauri pia kwa baba na watu wengine ambao ni watu wazima.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale nikaona kumbe huyu mtoto ndo anafanya tunagombana. Na tukigombana na mtoto pia tunamdhalilisha.
Aha. Eh.
So Ruby ni mama wa mtoto na mimi nisha play part yangu na nishaomba sana, na kama mtoto akiwa na shida basi ataniambia kwa sababu mimi nishamuomba sana.
Aha.
Ila kwa muda huu acha akae pia na mama yake, kwa sababu mimi najua pia anaweza kumjali mtoto wake, na ndio maana labda hataki msaada kwangu.
Eh.
Ila nime play part sana kuomba nimsaidie mwanangu, na uwezi amini bro, mpaka sasa hivi sijapata hiyo nafasi.
Eh. Kwa hivyo hamko sawa bado na
Yani hatuko sawa, na hata imetokea majuzi tu hapa ametoka kuongea vitu kibao. Unajua kwenye maisha bro, watu wanaachana wengi sana, ila usitegemee kwamba ukiachana na mtu lazima ashuke. Kwa sababu niliona hadi naachana mwenzangu aenda kwenye interview hadi Wasafi, ipo hadi YouTube, anaambia watu yule hawezi fika popote, yule ndo mwisho wake, sijui nini, yani vitu kibao.
kweli.
Sasa ile kitu ni mbaya kama ukimwombea mtu hivyo alafu ukamwona yuko juu.
Kweli.
Kibinadamu lazima tunakuwa na hasira. Kwa hiyo hata juzi amekaa, imetrend sana jana Instagram, amenitukana sana, amemtukana mama yangu, amemtukana mpaka mtoto wangu ambaye nimezaa na auntie yule mwingine.
Mm. Aha.
Tukana sana wote, lakini sikujibu popote, na mimi niseme tu sitakaa nimjibu popote kwa ajili ya kulinda heshima. Ila nampenda sana mwanangu, na hata ninachokitafuta saa hizi cha kwake kipo pia.
Aha.
Kwa hiyo inshallah nitampata.
Je, inasikitisha sana ndio. Haya maneno ambayo mzazi mwenzako anayatamka kwa kweli si mazuri, lakini lazima kuna sababu.
Yeah, yeah. Sana bro.
Wewe unahisi kwa nini Ruby ana hasira sana na wewe?
Yeah. Yeah, okay.
Why?
Kwa sababu mimi sikuwahi kuwa mtu mbaya kwake. Yaani hiyo ni sababu ya moja kubwa. Sijawahi kuwa mtu mbaya kwake. So I think Ruby yeye mwenyewe ni mtu mzima na anaelewa. Hata sasa hivi anakaa pia anajua uwepo wangu ulikuwa wapi kwake.
Aha.
Anakuwa anajua mimi nilikuwa na play part gani, lakini ilifika time akaongea vitu vingi, then hamna kitu kibaya. Sometimes wanawake wanakasirika kama kutokujibiwa. Mimi ni mtu ambaye hata aongee nini sijamjibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametengeneza ile kitu na hasira kila siku. Yaani hata nikikutana naye sehemu hatusalimiani.
Ah.
Kabisa bro.
Wewe unamsalimia ama
Mimi sina shida naye na sijawahi hata si hata hapa umeongea nikakwambia mimi ni shabiki yake na mkubali na nini, ila yeye kila atakapoenda akiuliza kuhusu mimi ananitukana.
anakuzungumza vibaya?
So mpaka watu wameshazoea hicho kitu. Mpaka sasa hivi nimeachana naye miaka 2, lakini still bado anaandika kuhusu mimi, ananitukana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia najitahidi sana kuviepuka ili kulinda heshima ya mtoto wangu. Yeah.
I say it's very tough.
Oh, mazito. It's painful. It's also very painful.
Yeah, sana.
Very very painful.
Very painful.
Sijui yani kitu gani ambacho wewe msikilizaji unaweza kitafakari, lakini kwa situation kama alivyoizungumza, it's really tough wakati ambapo unapenda mtoto wako lakini hauna access na mtoto wako, alafu mzazi mwenzako anazungumza maneno ambayo ni makali kuhusu.
Yeah, sana.
Mimi naomba sana yani, kama Ruby labda atarudi, ajirudi yeye mwenyewe akae ili muweze kuongea. At the end of the day wewe bado ni babake mtoto na
Yeah, sure.
True.
unao wajibu mkubwa katika maisha ya mtoto wako ambaye Ataishi kuja kuyasikia labda maneno ambayo yalitamkwa kuhusu, ambayo haitakuwa ni picha nzuri sana.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi ombi langu tu kwa Ruby ni ajaribu kutafuta suluhu na kuondoa labda hasira ambayo iko moyoni.
Yeah.
Japo upenyo hiyo.
Na hasira huondoka wakati ambapo unasamehea mtu. Kama unahisi mtu amekosea mahali, msamehe.
Kweli.
Sure.
Yaani iondoke tu, ikutoke.
Anza pole pole. Si lazima ifanyike kwa siku moja.
Kabisa. Yeah, lazima hii na itakuwa sawa tu inshallah.
Pole pole inatoka pole pole.
Naamini. By the way, Aunty Ezekiel mlipatanaje?
Mimi kipindi ambacho niliachana na Ruby ilikuwa ni wakati fulani mgumu sana. Kwa hiyo nilikuwa kama naanza mambo yangu tena upya, yani ilikuwa mambo yameharibika haribika sana. Kwa hiyo nilikuwa ni muda ambao sitaki kuwa na mwanamke au nini, kwa hiyo nilikuwa mimi niko studio tu na rekodi na nini, kama kuna kipindi nilikuwa natoa sana nyimbo, nilikuwa natoa sana nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa nahisi ndio nafasi yangu. So auntie ni mmoja kati ya shabiki zangu wakubwa sana. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye anajisnap nyimbo zangu vile ananitagi, kwa hiyo na chat naye, nakutana naye, tunaongea. End of the day basi tukaja kuwa wapenzi.
Ah.
Ya, na tukazaa na mtoto pole pole tu.
Pole pole tu hivyo. Mwenyezi Mungu akawabariki tena.
Tukapata na mtoto basi tunaye mpaka sasa hivi na furaha ipo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow.
Hata furaha ukiangalia video ya Wish unaonekana tu
Nina furaha fulani hivi.
Yupo
yani
Ya,
sawa, yupo nyumbani. His heart is at peace, I tell you.
mabusu.
ya
Yeah. Na Mungu anakubariki sana. Yaani ukiingia kwenye mahusiano, Mungu anakupatia baraka ya mtoto.
mtoto Ya.
Kitu kizuri sana. Sasa hivi vile ambavyo katika mahusiano na ulikuwa katika mahusiano pia, auntie alikuwa kwenye mahusiano ya awali. Haya mahusiano ya awali huwa haya affect kwa njia yote. Mnayazungumza. Na Aunty Ezekiel pia anazungumza, labda anazungumza chochote kuhusiana na maneno ya Ruby na vitu kama hivyo.
Kama mimi ni mtu mmoja ambaye nikikaa namwambia sana kila siku, kwa sababu ilifika time hapo juzi juzi Ruby alienda kumdate ex wake auntie. Kwa hiyo akaenda kwenye interview, anaitwa Mose Iyobo.
Waambie wa Kenya labda hawajui ni nani.
Kwa hiyo akaenda kwenye interview, Mose akanisema sana kwamba mimi sina hit songs, sipati shows, kwa hiyo sina hata hela, sina nini. Ilikuwa ni vitu vingi sana vimeongelewa. Kwa hiyo ile kitu kwa mwanamke lazima imuume akiona mwanaume wake anaongelewa hivyo. Ila nilimwambia kwamba yule ni mzazi mwenzio. Sasa usije na ukawa tena kama mwingine ambaye tunamlaumu kwenda kumuongelea mzazi mwenzio. Kwa hiyo yeye kashaongea, hebu haya mambo sisi tuachane nayo. Kwa hiyo sisi tumekaa wote tumediscuss kwamba hatutakaa tuongee chochote kibaya kuhusu hao. So sisi tunaangalia maisha yetu.
Kwa hivyo hamuyajadili kabisa mambo ya Mose Iyobo.
Yeah.
By the way, Mose Iyobo ni dansa mkubwa sana wa Diamond Platnumz.
Yeah.
The dark guy kule. Huwa anapata kuongoza kikundi pale ukiangalia kwenye video.
Yeah.
Yes, na alikuwa mpenzi wa Aunty Ezekiel lakini wakaachana,
Yes.
Yeah.
na Ruby ndio hivyo tena pia naye akaachana, alafu ndio hivyo kila mmoja wote kule nao wakaingia kwenye mahusiano.
Lakini hawako tena wanasikia pamoja hivyo, maisha yanaendelea.
Pia naye hakukaa na Mose. Hakukaa na Mose Iyobo.
Hivyo.
Ah, maisha.
Ruby hakukaa na Mose, but wewe unaendelea vizuri saizi, at my advice.
Mimi nimeishi muda mrefu na auntie kuliko Ruby kama watu hawajui. Mimi na auntie sasa hivi tuna miaka 2 na miezi 3. Mimi na Ruby nimeishi naye mwaka mmoja na miezi 11.
Aha.
Ya, kwa hiyo hata nime move on kweli, yani kwamba huku nishapita hadi ule muda ambao nilikaa nyuma.
Kweli.
Kwa hiyo
Ukisikia kwamba Ruby anatoka na mtu mwingine haikumi kabisa.
hapana, wallahi tena. Kwa sababu unajua maisha lazima yaendelee. Mbona mimi na mtu mwingine? Kwa hiyo muda naye anatafuta mtu sahihi pia wa kuwa naye. Kwa hiyo ni sawa.
Aendelee tu.
Yeah.
Focus on your relationship, bro.
Thank you bro.
Mahusiano yako haya mapya yakoje?
Yako poa sana. Kwanza nashukuru, nasapotiwa sana kwenye kazi kama unavyoona. Ni mtu ambaye anaamini sana kupitia mimi kwamba huyu ni mwanaume wangu, haijalishi tukoje, tuko vipi, mimi ni star kushinda yeye, sijui nini. Hajawahi fikiria hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakihitaji ni kupewa heshima yangu tu kama baba basi. Yeah.
Na mnahalalisha, mlishahalalisha?
Tulihalalisha lakini kimya kimya. Kwa hiyo ni mtu na mke wake kabisa.
Mlihalalisha kimya?
Haya.
Ni mke wangu.
Ah. Hongereni basi.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Chini ya maji tu vizuri. That's the way to go.
Kimya kimya. Inaitwa ndoa ya mkeka hiyo.
Ndoa ya mkeka.